Tukiwa tunaelekea kwenye maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa, ambapo itakapofikia Julai 10 mwaka 2023 Jeshi la Kujenga Taifa linakwenda kutimiza miaka 60. Leo hii tunabisha hodi hapa kwa kijana wa Jeshi la Kujenga Taifa ambaye ni mmoja wa waanzilishi wa Jeshi la Kujenga Taifa. Itakumbukwa walikuwa vijana 11 ambao walianzisha Jeshi la Kujenga Taifa. Kijana huyu si mwingine ni Bi Zainab Kiango ambaye anapatikana hapa eneo la Bunju, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Atakwenda kutujuza mengi kuhusiana na Jeshi la Kujenga Taifa. Karibu.
Ombi langu kwanza kwa wazazi wenzangu, ombi kubwa ni wale ambao wanabahatika, kwa sababu sasa hivi idadi kubwa sana ya vijana wanaomaliza. Kwa hiyo ni baadhi tu miongoni mwao wanaobahatika kuteuliwa. Sasa wale wanaoteuliwa basi wasipoteze hiyo nafasi, kwa sababu hii nafasi ni nafasi adimu, na dhumuni la kumchukua kijana ni kwenda kumwandaa kinidhamu, kiukakamavu. Sasa tunapowakatalia halafu tunaanza sisi wenyewe kulalamika kwamba watoto sasa hivi nidhamu imepotea. Hiyo peke yake inaonyesha kwamba wewe mwenyewe pia mzazi huna nidhamu. Kama unamkataza mtoto kwenda kupata masomo zaidi ya nidhamu, wewe mwenyewe pia huna nidhamu. Sioni sababu ya kukataza mtoto kama hana matatizo, maana kuna yale matatizo mengine ya kiafya yapo, lakini kama mtoto hana na tatizo la kiafya alafu unamkataza makusudi, kule ni kwenda kumpa mtoto maelekezo mazuri, kumwelekeza vizuri, na sio hilo tu, pia atatoka pale na kitu cha kufanya, kwa sababu akitoka kule akirudi atakuwa na ufundi wowote, aina yoyote. Anaweza akatoka kule akawa fundi mzuri, akawa anaweza yani na upande wa kilimo akawa ni mjenzi mzuri, akawa na fani yoyote kule, anatoka na fani nzuri. Sio kwamba anakwenda pale kuchapa mguu tu. Watu wasielewe hiyo. Kwa hiyo wazazi tunawaombeni sana, mwaruhusu watoto waende wakatimize wajibu wao kwa kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa, ili waweze kudumisha ile nidhamu tunaoizungumza. Watoto sasa hivi wamepoteza maadili, lakini maadili mengi tumewapotosha sisi wenyewe wazazi. Hatuwapi maadili mazuri, tunawachia watoto wanafanya kila wanachokitaka, lakini kule jeshini watakapokwenda watakuwa kwenye maelekezo mazuri, kwenye vyuo vizuri vya maadili ya huyo mtoto wako huyo huyo. Kwa hiyo hata akirudi nyumbani mwenyewe utamshangaa, atakuwa na tabia nyingine kuliko na ile aliyokwenda nayo. Mimi nawaombeni sana wazazi. Watu 11 sisi tunaoelekea kwenye miaka 60 ya JKT tumeweza kuzalisha makambi karibuni mikoa kadhaa nchini. Kwa hiyo ndugu zangu, sio kwamba mahala pa mchezo au serikali imeweka jambo hilo kimasiara masiara. Ni kitu ambacho serikali kimeweka kwa madhumuni mazuri na kwa nia njema kwa wananchi wake. Kwa hiyo chonde ndugu zangu, hebu tuwatoeni watoto wetu waende kule wakaione JKT ambao dhumuni lake ni nzuri kwao, sababu ya kuandaa vijana wetu.
Kiwanda cha bidhaa za ngozi cha SUMAJKT Leather Product kinawakaribisha Watanzania wote kujipatia bidhaa halisi za ngozi na viatu vya aina mbalimbali kwa ubora wa hali ya juu. Karibu ujipatie buti za aina mbalimbali, nyeusi na za rangi mchanganyiko. Pia viatu vya watoto wa shule vya saizi tofauti. Fika ujipatie light shoes pamoja na viatu vya ofisini vya wanawake na wanaume. Tupo Mlalakuwa, Dar es Salaam. Wote mnakaribishwa.
Nawashukuruni sana kwa ujio wenu, kwa kuweka muda wenu wa kuja kunitembelea, hususan kipindi hiki ambacho tunataka kusherehekea kuingia kwenye kusherehekea miaka yetu 60 ya kuzaliwa kwa JKT. Na waombeni mnipelekee salamu zangu kwa viongozi, hususan mkuu wetu wa JKT Meja Jenerali Mabele. Mwambieni nashukuru sana kwa ujio wenu. Mungu awabarikini sana na JKT iendelee.
Mtazamaji wa JKT Media, Huyu ndiye Bi Zainabu Kiango ambaye ni mwanamke wa kwanza ambaye ni miongoni wa vijana 11 walioanzisha Jeshi la Kujenga Taifa pale katika kambi ya Mgulani JKT iliyopo Temeke jijini Dar es Salaam. Umeyasikia mengi, lakini kubwa zaidi amesisitiza wazazi kuruhusu vijana wao kujiunga na mafunzo ya mujibu wa sheria ya Jeshi la Kujenga Taifa ili wapate kuwa vijana wenye maadili pale ambapo watakwenda sasa kuitumikia nchi yao. Mimi ni Sajini Jamila Mutabazi.
Suma, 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 yeah, Suma, Suma, Suma JKT.
Hii ni Suma JKT TV.